Ya kura za maoni kama vile ambavyo tayari zimeshatangazwa na baadhi ya wabunge waliowania nafasi ya ubunge kushinda, lakini wengine wakishindwa kupita katika kura za maoni. Sasa Costa TV tumekuletea kwa uchache kabisa wale baadhi tu ya watu ambao wamepita, na katika posti hapo awali uliweza kusikia majina ambayo tumeyazungumza, akiwemo aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ambaye ameibuka na ushindi wa kura za maoni za ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo jipya la Uyole huko mkoani Mbeya. Katika mchakato huo uliofanyika hapo jana, Dr. Tulia ameongoza kwa kupata kura 4830 kati ya kura halali 5140 zilizopigwa na wajumbe wa CCM. Waliofuatia kwa idadi ya kura ni Dr. Seria Sonyela aliyepata kura 275 na Emily Sanga aliyepata kura 35. Huko ni Uyole Mbeya, kama vile ambavyo umesikiliza hapo. Lakini pia msikilizaji ama mtazamaji wetu, kutana na Doto Jason Bahemu. Huyu ni mshindi wa kura za maoni yeye katika jimbo la Ngara Kagera, ambaye ametangazwa pia hapo jana mara baada ya wajumbe kumpigia kura kwa wingi kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25, 2025 mwaka huu. Doto Bahemu kabla ya kwenda kusimama mbele ya wajumbe amekuwa akifanya kazi na taasisi ya Clouds Media kama mkuu wa vipindi katika televisheni ya Clouds, ambapo pia yeye ndiye mwasisi na mratibu wa programu ya Kurasa. Haya, mambo yakiwa hivyo kwa sasa, Doto Bahemu ameshinda kama vile ambavyo tumekueleza katika kura za maoni hizo. Lakini pia aliyepita mwingine ni Enoki Kola, ambapo yeye amepata kura 1999 huko Vunjo, na ndiye mshindi wa kura za maoni sasa katika jimbo hilo la Vunjo lililopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo wamepata kura hizo 1999 kati ya kura 4080 zilizopigwa na wajumbe, huku nafasi ya pili katika kinyang'anyiro hicho ikishikiliwa na Charles Kimei aliyepata kura 861 ambaye amekuwa mbunge wa jimbo hilo tangu mwaka 2020. Hii inakuwa mara ya pili kwa mfanyabiashara huyo ambaye pia ni mkandarasi kushinda katika kura za maoni katika jimbo hilo, ambapo ushindi wa kwanza aliupata katika kinyang'anyiro cha mwaka 2020. Haya, lakini taarifa nyingine ambayo tunakuletea ni mbunge wa jimbo la Kigoma mjini anayetetea nafasi yake Shabani Ngenda ambaye ameibuka mshindi katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi CCM kwa kupata kura 2168, ambapo Clayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo ameshika nafasi ya pili kwa kupata kura 2080. Kumbuka wa kwanza mshindi amepata kura 2168, sasa Baba Levo akipata kura 2080, huku mwandishi wa habari Baruan Muhuza akishika nafasi ya tatu kwa kupata kura 264. Matokeo hayo yametangazwa na msimamizi wa uchaguzi wa CCM wa jimbo la Kigoma mjini Sadiki Madulo, ambaye pia ni katibu wa chama hicho katika wilaya ya Kigoma. Kwa hiyo Kirumbe Shabani Ngenda kura 2168, Baba Levo kura 2080, Baruani Muhuza kura 264, Dr. Amadi Yaya Sovu kura 247, Dr. Maulidi Mohamed Kikondo kura 180, Moses John Basila kura 12. Ni jimbo hilo ambalo sasa la Kigoma mjini ambalo mwanzoni kidogo kila mtu alikuwa anavutia kwake, lakini kwa amani tu, unajua imefanyika, wanasema siasa ya kistaarabu ndani ya chama, mnaheshimiana. Ndicho ambacho kimetokea hapo. Basi alishindwa, amekubali sasa kushindwa, na aliyeshinda amepita bila kuwa na wasiwasi wowote.
Na taarifa pia tunakuletea ambayo unaweza hujaipata katika mahali pengine. Tukiangaza zaidi ni Ngajilo akishinda kura za maoni huko Iringa mjini. Ni msimamizi wa uchaguzi wa kura za maoni wa ubunge jimbo la Iringa mjini amemtangaza Fadhili Ngajilo kwa kuwa mshindi wa kura 1899. Wakili Moses amepata kura 1523. Mchungaji Peter Msigwa ameanguka huko mkoani ama Iringa kwa kupata kura 477. Jessica 408, Nguvu Chengula 181 na Islamu Hue 136. Kwa hiyo huko Mheshimiwa Msigwa amepitwa na huyo Mheshimiwa Ngajilo akishinda kwa kupata kwa idadi hiyo ya kura. Kwa hiyo hapo tumekugusia baadhi ya walioanguka na wale ambao wamepita katika majimbo yao. Ndio taarifa ambayo tunaendelea kukuletea, lakini kitu ambacho pia tungetamani ukifahamu ama ukisikie zaidi kupitia hapa Costa TV, mtazamaji wetu, bila kupepesa macho na kupoteza muda, ni namna ambavyo pia yule mtangazaji wa Clown Salim Kikeke naye amekosa kushinda. Kwa hiyo amekuwa nafasi ya 4 katika jimbo ambalo aliwania kupata ushindi. Kwa hiyo naye ameshindwa huko. Na ikumbukwe tu kuna mmoja hapa yeye alieleza kwamba huenda alikuwa amemuotea ushindi kiongozi fulani ama mtiania fulani kwenye ndoto, lakini mambo yakawa tofauti. Na linapokuja swala la wajumbe, basi huwa lenyewe linajitosheleza. Na mchakato wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu umeendelea kwa kasi nchini, huku baadhi ya vigogo wa siasa wakionekana kupeta vilivyo. Katika jimbo la Bukombe, naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko ameibuka na ushindi wa kishindo mara baada ya kupata kura za ndio 7441 kati ya 7456 zilizopigwa, sawa na asilimia 99.8, bila hata moja ya hapana. Wajumbe waliopiga kura walikuwa ni 7456, huku waliokosa kuhudhuria wakiwa ni 389, kura zilizoharibika zikiwa 15 pekee. Jimboni Nzega mjini, aliyekuwa mbunge Hussein Bashe naye amepitishwa tena na wajumbe mara baada ya kuongoza kura za maoni katika kata zote 10 akimshinda mpinzani wake Peter Mashil na kufanikisha ndoto ya kuendelea kuiwakilisha CCM. Naye aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, tumemsema hapo awali, Paul Makonda, yeye amepata ushindi mkubwa kwa kura 980, kumradhi ni 956, sawa na asilimia 97.65 ya kura halali, akionyesha bado ana nguvu ya kisiasa katika kinyang'anyiro cha kuwania ubunge. Hayo ni miongoni tu mwa matokeo ya kura za maoni yanayoendelea kurindima ndani ya chama hicho katika kuelekea uchaguzi mkuu ujao, wale ambao watawania nafasi za ubunge kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo wale ambao wameanguka, basi pana shaka siasa ni demokrasia, wajipange katika msimu mwingine na isiishie hapo. Na ukikubali kushindwa, basi pia unaonekana na wewe ni mshindani mzuri mwenye busara na hekima, na sio kuibua taharuki ya aina yoyote. Lakini Dogo Janja katika masuala sasa ya udiwani, wasanii wa muziki wa kizazi kipya Dogo Janja, Shetta pamoja na Haji Manara, huyu ni alikuwa msemaji wa Simba na Yanga. Hawa nao wamepita katika kata zao. Dogo Janja ameshinda kura za maoni kata ya Ngarenaro Arusha kwa kura 76 akimshinda diwani aliyemaliza muda wake Isaya Doita mwenye alipata kura 60 kura, huku Benjamin Mboyo akipata kura 2 pekee. Lakini Shetta ameibuka kidedea kata ya Mchikichini Dar es Salaam Ilala kwa kura 293 dhidi ya Azim Khan mwenye 178 kura na Joseph Ngoa kura 7. Haji Manara ameongoza katika kata ya Kariakoo kwa kura 136, akiwapiku Daudi Simba 85 kura, Abdul Masamaki 31 kura na Siza Mazongela amepata kura sifuri, ama yeye ni sifuri kura zake ambazo amepigiwa. Ushindi huo katika kura za maoni unawaweka katika nafasi nzuri ya kutangazwa kama wagombea wa chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025. Endelea kusalia nasi katika matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Costa TV, nami msimulizi wako naitwa Costa Piusi.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.